Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Today,
Sikutaka kutoa ushuhuda kabisa hivi leo, hii jioni ya leo,
this evening, but something superb has happened.
lakini kitu kimoja kizuri sana kimetendeka.
Hilary Chengo, where are you?
Ila lijengwe kwa Amen.
Amen. A super testimony.
Ushuhuda mzuri sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hilary Chengo Sabu, where are you?
Hilary Chengo Sabu, uko wapi?
Hilary Chengo, come here.
Hilary Chengo, njoo hapa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
When we preach alive Jesus
Tunapohubiri habari za Yesu aliye hai,
and he dies life work,
halafu anafanya kazi iliyo hai, wacha nizungumze kama niliye na uhai.
let me talk lively. Amen.
Amen.
I just want to give you only one testimony.
Nataka kupa ushuhuda mmoja tu, mmoja tu.
Only one. There are so many which have come, but I want to give you only one testimony.
Ni wengi waliokuja, lakini nataka kupa ushuhuda mmoja tu, kama yuko hapa karibu, na nitamngojea.
If he's around, and I'll wait for him. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Come, come.
Njoo, njoo ndugu yangu, njoo.
Some are suffering from the same diseases.
Kuna wengine wanateswa na ugonjwa huo huo,
And he might be here not wanting to let it out for us to know.
na pengine uko hapa na hutaki kutujulisha na sisi pia.
This brother is called Hilary Chengo Sabu.
Ndugu huyu anaitwa Hilary Chengo Sabu.
Amen.
Amen.
For the last 5 years,
Kwa miaka 5 iliyopita
he has not been functioning like a man.
hakuwa na hali kamili ya kiume.
Amen.
Amen.
For how many years?
Kwa miaka mingapi?
5 years.
5.
Not functioning like a man.
Hafanyi kazi kamili ya kiume.
He's married, but they are separated in the house.
Ameoa lakini wametenganishwa nyumbani.
But he has said, after today's prayer, when I left this church, blood was running in me.
Lakini amesema baada ya maombi ya leo, nilipoondoka hapa kanisani, damu ilikuwa ikitembea ndani yangu.
Amen.
Amen.
Am I speaking the truth?
Je, nasema kweli?
Hallelujah. Hallelujah. Jesus who can make you live.
Yesu anaweza kufanya uwe hai waume waliokufa.
Dead man. Dead man can be made alive.
Waume waliokufa anaweza kufanya uwe hai.
You don't have to hide.
Kuna haja ya kujificha.
Hallelujah.
Haleluya.
If you want to be made alive, he can make you live.
Kama unataka kufanya uwe hai, anaweza kufanya uwe hai.
I want the wife of this sister to come and give me a testimony.
Nataka mke wa bwana huyu aje anipe ushuhuda.
Amen. Amen. Hallelujah. Pray for us.
Tuombe.
Asante Baba Mungu uliye ndani ya mwanzilishi, ndani ya mjumbe wako kwa mibaraka ya usiku leo. Nashukuru maana una mpango muhimu usiku wa leo ndani ya mjumbe wako katika watu wako Baba. Asante kwa ile hatua ambayo inakutupa usiku wa leo, ni kwa jina la Yesu Mwokozi.
Amen.
Amen.
I want to teach.
Nataka kufundisha.
Amen.
Amen.
So I'm not praying for the sick now.
Kwa hivyo sitaombea wagonjwa hivi sasa.
I want to teach.
Nataka kufundisha.
I want to teach about faith
Nataka kufundisha kuhusu imani na utakatifu,
and holiness, without which you cannot see God.
ambao bila huo huwezi kumuona Mungu.
Amen.
Amen.
My topic today is about faith.
Lengo langu leo linahusu imani.
I want to teach about faith.
Nataka kufundisha kuhusu imani
And I'll touch on holiness.
na nitagusa habari za utakatifu.
Amen.
Amen.
Many people who attend crusades like this
Watu wengi wanaohudhuria mikutano kama huu
and who come here sick, or in any crusade where they go and they are sick,
na wanaokuja hapa ni wagonjwa, au katika mkutano wowote wanapoenda na hali ni wagonjwa,
sometimes they feel it is automatic to get healed
mara nyingine wao hudhani kwamba kupata uponyaji ni rahisi tu hivi,
because I'm in a crusade or because I'm in a church.
kwa sababu niko katika mkutano au kwa sababu niko kanisani.
Amen.
Amen.
They feel it automatically.
Wanaona ni kitu cha rahisi tu hivi.
But I want to teach something today.
Lakini nataka kufundisha kitu hivi leo, kitu cha muhimu sana.
Very important. It doesn't matter whether you attend a big crusade like this,
Haijalishi kama unahudhuria mkutano mkubwa kama huu, amen, ama unahudhuria kanisa kubwa, Biblia inasema bila imani huwezi kupata chochote.
amen, or you attend a big church. The Bible says, without faith, you cannot get anything. That's why I'm saying it's not automatic.
Hiyo ndio maana mimi nasema si kitu cha rahisi hivi, kwa sababu niko hapa nitaponywa tu.
Because I'm here, I'll get healed. This is the notion of many people.
Haya ndio mawazo ya watu wengi.
They come here and they don't struggle to get healed.
Wanakuja hapa na hawafanyi bidii ya kuponywa, wanaketi wanapumzika.
They sit relaxed. The preacher after this will pray for the sick.
Baada ya haya mhubiri ataombea wagonjwa.
It looks so easy.
Inaonekana kitu rahisi sana.
Amen.
Amen.
My Bible says, it is not the preacher's faith which heals you,
Biblia yangu inasema si ile imani ya mhubiri ikuponyayo,
but it is your individual faith.
lakini ni imani yako wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
In many occasions in the Bible, when Jesus was preaching and praying for the sick, when these people got healed, he has one word which he used to tell them.
Katika hali nyingi kwenye Biblia, Yesu alipokuwa akihubiri na kuombea wagonjwa, watu hao walipoponywa, alikuwa na neno moja alilokuwa akiwaambia kila mara:
My dear daughter,
mtoto wangu, binti yangu, umeponywa, enda kwako nyumbani na usifanye dhambi tena, imani yako imekuponya.
you have been healed. Go thy own way and sin no more. Your faith has healed you. This is Jesus talking to people.
Huyu ni Yesu akinena na watu,
And this was his mode of giving goodbye to the healed people.
na hivi ndivyo alikuwa akisema kwa heri kwa watu waliokuwa wameponywa.
Brother, you have been healed by your own faith.
Ndugu, umeponywa kwa imani yako, enda nyumbani, imani yako imekuponya, usifanye dhambi tena.
Go home. Your faith has healed you. And sin no more. So it is not, or you should not make it a tendency.
Sasa isiwe hali ya kawaida unapokuja mkutanoni, pengine mgonjwa, au pengine una matatizo nyumbani,
When you come to a crusade, you are either sick, or you have a problem at home, or you've got a problem at your place of work,
ama una matatizo katika hali mahali pako pa kazi, alafu unaketi kirahisi tu unangoja hilo ombi.
and then you sit simply waiting for a word of prayer. Amen.
Amen.
You will sit in this meeting and leave this meeting without your prayer being answered.
Utaketi katika mkutano huu na uondoke bila kupata jawabu la hilo ombi lako.
Amen.
Amen.
Perhaps you have been prayed so many prayers
Pengine umeombewa maombi mengi sana kwa wainjilisti wazuri kabisa au mabishopu wazuri kabisa,
by good evangelists or good bishops. So many preachers have been praying for you.
wahubiri wengi wamekuwa wakikuombea,
But funny thing, you have not received your answer.
lakini jambo la ajabu hujapata jawabu lako.
Amen.
Amen.
Is it that you are too big a sinner?
Je, ni kwa sababu wewe ni mwenye dhambi mkubwa sana?
Amen.
Amen.
And when you ask these people, they give you two answers.
Na unapouliza watu hawa wanakupa majibu mawili:
I have repented all my sins.
nimeungama na kutubu dhambi zangu zote,
I don't know why I'm not healed.
sioni kwa nini sasa mimi sijaponywa.
That is why.
Hilo la kwanza.
Amen.
Amen.
I have repented all sins.
Nimeungama dhambi zangu zote.
And they feel they have no sin.
Halafu wanajisikia hawana dhambi.
Possibly God is making a mistake to make them sick.
Pengine Mungu anafanya makosa kuwaacha wao wagonjwa.
Amen.
Amen.
I have no sin.
Sina dhambi mimi.
Amen.
Amen.
Why do I deserve to be sick?
Kwa nini sasa nastahili kuwa mgonjwa?
Many people.
Watu wengi,
This is the first answer, or the first answer they will give you.
hili ndio jawabu la kwanza watakalokupa wewe.
When they have not received the healing.
ambapo hawajapata uponyaji wao.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You ask them, they'll tell you, I believe.
Wewe ulize tu, watakwambia mimi na imani kabisa,
I don't know why I'm not being healed.
sijui kwa nini sijaponywa.
True, they tell you, I think I've repented all sins.
Tena watakwambia naona nimeungama dhambi zangu zote.
And they'll give you reasons to qualify.
Halafu anakupa sababu za kufanya iwe hakika.
They want to qualify their unanswered prayers.
Wanataka kuhalalisha yale maombi yao ambayo hayajajibiwa,
Possibly it is not the will of God.
kwa sababu pengine si mapenzi ya Mungu.
One.
La kwanza hilo.
Two.
Pili, amen, pengine si wakati wake sasa.
Amen. It is not the right time.
La tatu,
Three. Possibly God favors some other people.
pengine Mungu anawapendelea watu wengine.
But I said from the beginning of this meeting,
Lakini mimi nilisema tangu mwanzo wa mkutano huu,
feel this important message.
sikia huu ujumbe muhimu.
God loves you so much, and it was not in his plan that you have to be sick.
Mungu anakupenda sana, na haikuwa katika mpango wake kwamba wewe uwe mgonjwa wala uteseke
Neither you to suffer, neither you to live in poverty.
wala uishi katika umasikini.
It is not in God's plan.
Hilo haliko katika mpango wa Mungu.
And because it is not in God's plan, I should not stand here and say it's not God's will for me to get a healing.
Na kwa sababu haliko katika mpango wa Mungu, nisisimame hapa halafu niseme hayo si mapenzi ya Mungu mimi kupata uponyaji.
This is a mistake.
Hili ni kosa kubwa.
Neither should you say
Wala usiseme
it's not God's will.
ati si mapenzi ya Mungu.
This is a mistake.
Hili ni kosa kabisa.
Amen.
Amen.
Or possibly, this is not the right time.
Au pengine huu sio wakati wa sawa.
My Bible says salvation is today.
Biblia yangu inasema wokovu ni sasa, ni leo.
It is today. Your salvation is today.
Wokovu wako ni leo na uponyaji wako ni leo.
And your healing is today. The miracle you want is today.
Huo muujiza utakao ni wa leo.
If you accept him in your problem today, he can heal you today.
Ukimkubali katika mashaka yako leo, anaweza kukuponya leo.
He can give you an answer for your problems of today.
Anaweza kukupa jawabu katika shida zako hivi leo.
Amen.
Amen.
Your problems of today.
Shida zako za leo atakupa jawabu.
Can give you an answer. So don't go around telling people, but even the reverend placed his hands on my head.
Kwa hivyo usitembee kuambia watu, lakini huyo reverend, hata huyo reverend alinibadikia mkono kichwani kwangu.
Amen.
Amen.
And I didn't get healed.
Na sikuponywa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sometimes the preacher's faith does work,
Wakati mwingine imani ya mhubiri hutenda kazi,
but you have to cleanse yourself to maintain this healing.
lakini kwako jitakase ili upate uponyaji huu.
Where is sister? Who is this? Temba's wife.
Dada wa Temba yuko wapi?
Stand up.
Hebu simama.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
One day I was in Dar es Salaam and I visited her house.
Siku moja nilikuwa Dar es Salaam na nilitembelea nyumba yake.
Amen.
Amen.
So when I was there, she was really attending to me.
Nilipokuwa pale alikuwa akinisikiliza vizuri sana na kunifunza.
So the first day in the morning when I was taking tea in her house,
Siku ya kwanza kabisa nilipokuwa nikinywa chai nyumbani kwake,
I found her in a leso.
nilimwona amejifunga leso.
Amen.
Amen.
I got surprised.
Halafu nikashangaa, mimi ni mgeni, lakini kwa nini huyu dada amejifunga leso?
I'm a visitor, but why is sister in a leso? She had covered herself.
Amejifunga kabisa, amejifunika.
Amen.
Amen.
But I noticed something, she was sick.
Lakini niligundua kitu kwamba yeye ni mgonjwa.
The dresses she was putting on could not fit her.
Hayo marinda alikuwa akiyavaa hayakumtingia vizuri.
She had stolen.
Alikuwa amefura.
Amen.
Amen.
That was the first day.
Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza.
Sit down.
Keti.
The second day, I went there.
Siku ya pili nilienda tena hapo.
I was given tea, very good tea with bread.
Nilipewa chai, chai nzuri kabisa na mkate.
And during lunch I was there.
Na wakati wa chakula cha mchana nilikuwa pale.
I was given a good food,
Nikapewa chakula kizuri na matunda mazuri.
good fruits. But something is hitting in me.
Lakini kitu fulani kwa nini yeye ni mgonjwa?
Why is she sick? Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That morning I went to Dodoma.
Asubuhi ile nilienda Dodoma.
But on the third day when I wanted to come back home,
Lakini siku ya tatu nilikuwa nataka kurudi nyumbani.
I went very early in her house.
Nilienda nyumbani kwake mapema sana asubuhi.
I told her, I want to do something quite unusual.
Alafu nikamwambia nataka kufanya kitu ambacho si cha kawaida.
Amen.
Amen.
You have not told me you are sick.
Wewe hujaniambia kwamba wewe ni mgonjwa.
But I know you are sick.
Lakini mimi najua wewe ni mgonjwa.
And I will exercise my faith.
Na mimi nitatumia imani yangu
Because you have done good service to me.
kwa sababu umenifanyia huduma nzuri.
You don't deserve to be sick.
Huna haki ya kuwa mgonjwa.
I want to leave this house And leave blessings in this house.
Nataka Kwa nyumba hii niache baraka katika nyumba hii.
Close your eyes.
Hebu funga macho yako.
And I prayed for her.
Alafu mimi niliomba, nilimuombea.
I don't know whether it's how many years, 4 years back.
Sijui kama miaka mingapi, 4 iliyopita.
She's all right up to today.
Ni mzima mpaka leo yule.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
But for her to maintain that healing,
Nani kwa yeye kufanya huo uponyaji uendelee, alikuja akarudi hapa.
she came back and talked to things
Alafu akazungumza, akanena maneno yeye mwenyewe.
herself. Amen.
Amen.
Faith is your faith, not preacher's faith.
Imani ni imani yako mwenyewe, si imani ya mhubiri.
Amen.
Amen.
Your faith should be cultured so nice that has to work.
Imani yako ni ijengwe vizuri sana mpaka itende kazi.
So Jesus was using this term.
Sasa Yesu alikuwa akisema, akitumia msemo huu,
You have been healed by your own faith.
umeponywa kwa imani yako mwenyewe,
Go on your own way.
enda zako, usitende dhambi tena, imani yako imekuponya.
Sin no more. Your faith has healed you. So the first point I want to teach here
Jambo la kwanza nitakalo kufundisha hapa ni hili:
is, what is the good faith that God gives?
ni imani ipi nzuri Mungu anaweza kupeana?
Because you can say you have faith, but why are you not getting the answer?
Kwanza unaweza kusema una imani, lakini kwa nini hupati jawabu?
Amen.
Amen.
One day Jesus went into the town of Gadarene.
Siku moja Yesu alienda katika mji wa Getherene, Magerasi.
Amen.
Amen.
And when he stepped in that city,
Alipoingia katika mji ule, kulikuwa na mtu
there was a man who was living in the graves, shouting, not sleeping, going naked.
alikuwa akiishi katika makaburi, kupiga kelele, alikuwa halali, alikuwa yuko uchi.
But when he saw Jesus coming,
Lakini alipoona Yesu akija, alimkimbilia Yesu mbio sana,
he ran very fast to Jesus. He went down into Jesus' feet
akaenda miguuni kwa Yesu,
and begged Jesus.
alafu akamwomba Yesu.
Amen.
Amen.
Jesus healed this person.
Yesu mponye mtu. Yesu akamponya mtu huyu.
Amen.
Amen.
So in that town, it was known to everybody.
Sasa katika mji ule ilijulikana kwa watu wote,
There was someone who was with evil spirits living in the tombs.
kulikuwa na mtu aliyekuwa na pepo wachafu akiishi makaburini.
It spread in that whole town
Ilienea katika mji ule wote
that there was a person with
kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa na pepo wachafu
evil spirits who had been healed by Jesus.
ambaye ameponywa na Yesu.
That message went around, went around.
Ujumbe huo ulienea kila mahali, ulienea kila mahali.
So the next day, Jesus was preaching to a congregation like this.
Sasa siku ya pili Yesu alikuwa akihubiria mkutano mkubwa kama huu.
Then there was one ruler of the synagogues called Jairus.
Alafu kulikuwa na mtawala mmoja katika
So Jesus was in a crowd again,
Yesu alikuwa katika hilo kundi tena,
having healed a person with evil spirits.
amemponya mtu aliye na pepo wachafu.
Immediately, as he was preaching to a crowd like this,
Mara tu alipokuwa akihubiria kundi kama hili,
he saw one ruler of the synagogue called Jairus
aliona kiongozi mmoja wa msikiti anaitwa Jairo akija kwa Yesu.
coming to Jesus. And he told Jesus, "Please, sir, my daughter is dying at home.
Alafu akamwambia Yesu, tafadhali Bwana, binti yangu anakufa nyumbani, na mimi nilisikia
And I heard you healed another person here with evil spirits.
uliponya mtu mwingine hapa alikuwa na pepo wachafu.
I believe you are able to heal my daughter.
Naamini kabisa unaweza kumponya binti yangu.
Can you go to my house now?"
Je, unaweza kwenda nyumbani kwangu hivi sasa?
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was really having compassion.
Yesu alikuwa na huruma nyingi sana.
He had to leave this meeting
Aliuacha mkutano huu,
and started walking to Jairus' house.
alafu akaanza kutembea kwenda katika nyumba ya Jairo.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
There is one thing I want you to note.
Kuna kitu kimoja nataka wewe ukione sana.
Here a person, a non-believer, coming to Jesus,
Hapa kuna mtu asiyeamini amekuja kwa Yesu.
and he tells Jesus, "Jesus, I want you to come to my house.
Alafu anamwambia Yesu, Yesu, nataka uje nyumbani kwangu.
My daughter is sick at the point of death.
Binti yangu ni mgonjwa karibu anakufa.
I want you to come and heal her."
Nataka wewe uje umponye.
Very important.
Kitu muhimu sana.
Amen.
Amen.
Now my Bible says in the book of Mark chapter 5,
Sasa Biblia yangu inasema katika kitabu cha Marko mlango wa 5, alipokuwa akitembea
when he was walking, going to Jairus' house,
kwenda nyumbani kwa Jairo,
there was a lady in that city
kulikuwa na mama mmoja katika mji ule
who had been Bleeding for 12 good years.
Ambaye alikuwa akitokwa na damu kwa miaka 12.
He had been treated for 12 years.
Alikuwa ametibiwa kwa miaka 12.
Amen.
Amen.
Till the doctors gave up.
Mpaka madaktari wakaona wameshindwa.
They told this sister, go home and die.
Walimwambia huyu dada, enda nyumbani na ungoje kufa.
We tried our medical science.
Katika
We tried our medical science.
tumejaribu ufundi wetu wa kisayansi, imeshindwa.
It has failed. So you can try somewhere else.
Sasa enda mahali pengine ukajaribu.
I'm sure, as usual, as human beings are,
Na hakika kwa kawaida kama wanadamu walivyo, hata alikwenda kwa waganga wa kienyeji.
he went also to witch doctors. He tried it. They also told him it's impossible.
Alijaribu sana. Hata watu walimwambia haiwezekani.
You can go home and rest and wait to die.
Enda nyumbani ukapumzike ungojee kufa.
So there she was in that city.
Sasa alikuwa katika mji ule,
But she had heard rumors that there was Jesus of Nazareth
lakini akasikia uvumi kwamba kuna Yesu wa Nazareti aponyaye watu.
who heals people. But during this time, he had heard about Jesus and he was going on his own way,
Lakini wakati huu alikuwa amesikia habari za Yesu na alikuwa akienda katika njia zake mwenyewe kujaribu kujisaidia ili apate uponyaji, lakini alikuwa akisikia habari za Yesu.
trying to help himself to get this healing. But he used to hear about Jesus. Now it reached a time, his doctors have failed.
Sasa ikafika wakati hawa madaktari wake walikuwa wameshindwa.
My Bible says he had used all his money to the last penny.
Biblia yangu inasema alitumia pesa zake zote mpaka ile senti ya mwisho.
So I'm sure he had also become poor.
Sasa na hakika pia alikuwa amekuwa maskini pia.
12 years of bleeding.
Miaka 12 kutoka na damu.
This is a serious case.
Hii ni hali kali sana.
Amen.
Amen.
I'm sure she was also lacking blood.
Na hakika sasa alikuwa ana upungufu mwingi sana wa damu.
Amen.
Amen.
If you bleed too much, you always feel like falling down.
Ukitokwa na damu sana, unajisikia kama utakayeanguka, kizungu hivi.
Dizziness. So if it is for 12 years, I'm sure she had this problem.
Sasa kama ni kwa miaka 12, na hakika alikuwa na shida kama hizi,
I'm sure she had become too weak.
na hakika alikuwa mnyonge sana,
But all this time she had heard about Jesus.
lakini kwa wakati wote alikuwa amesikia habari za Yesu.
Amen.
Amen.
She had heard about Jesus.
Alikuwa amesikia habari za Yesu,
But she had never come to Jesus, trusting that Jesus can do anything.
lakini alikuwa hajaja kabisa kwa Yesu kuamini kwamba Yesu anaweza kutenda lolote.
To him it was a useless message to be told that Jesus can heal.
Kwake yeye ilikuwa halina maana. Ulikuwa ni ujumbe usio maana kwamba Yesu anaweza kuponya.
Look, look in front here.
Angalia. Angalia kwa mbele.
Amen.
Amen.
But God is working.
Vile Mungu anafanya kazi.
Concentrate to hear the word.
Hebu kazana sana kusikiliza hilo neno.
Amen.
Amen.
So here we have somebody, a person, a non-believer, waiting to die.
Sasa hapa kuna mtu asiyeamini anangojea kufa.
But here again he gets another message.
Lakini hapa tena anapata ujumbe mwingine.
I think someone went to her and told her sister,
Naona mtu alikwenda akamwambia, "Hey dada,
you know, Jesus is passing by.
unajua Yesu anapita hapa.
He's going to Jairus' house to do a miracle, the same one he did yesterday,
Anaenda nyumbani kwa Jairo kufanya muujiza kama ule aliotenda jana.
the same miracles he had been doing in Jerusalem.
Miujiza ile ambayo amekuwa akitenda hapa Yerusalemu.
There she was.
Sasa yuko hapo.
Amen.
Amen.
Standing and bleeding.
Amesimama hapo na anatokwa na damu.
Amen.
Amen.
But one thing happened.
Lakini kitu kimoja kilitendeka.
When Jesus was just near her, passing with a crowd of preachers and followers,
Yesu alipokuwa karibu na yeye, akipita na kundi la wahubiri na wafuasi,
this sister said, Amen, if I can touch the hem of his garment,
huyu dada alisema, Amen, ikiwa naweza kugusa pindo tu la nguo yake,
I will surely get my healing.
kwa hakika nitaponywa.
Why doesn't she say, I'm going to Jesus and I'll ask him to pray for me?
Kwa nini? Kwa nini hasemi naenda kwa Yesu na nitamwambia niombee?
Get this point.
Hebu sikiliza vizuri.
Why is he talking of touching the hem of the garment of Jesus Christ?
Kwa nini anazungumza kuhusu kugusa upindo wa nguo ya Bwana Yesu?
Amen.
Amen.
Not a prayer.
Sio
Not a hand placed on her.
si mkono kuwekwa juu yake.
But she says, if I touch the hem of his garment, I'll surely receive my healing.
Lakini yeye anasema nikigusa tu hilo pindo la nguo yake, kwa hakika nitapokea uponyaji wangu.
Amen.
Amen.
She had been sick for so many years.
Alikuwa amekuwa mgonjwa kwa miaka mingi sana.
She's weak.
Sasa hata ni mnyonge.
But she had to make a step.
Lakini ilikuwa ni achukue hatua.
Now touching a garment means reaching Jesus where he is.
Sasa kugusa ile nguo ilikuwa ni mpaka afike pale Yesu alipokuwa.
But as weak as she was, she started moving.
Lakini mnyonge kama alivyokuwa, alianza kutembea.
I'm sure the people pushed her, but she resisted a bit.
Na hakika watu walimsukuma, lakini alijizuia kidogo.
Where are you going, sister?
Unaenda wapi dada?
Please, give me space.
Tafadhali nipeni nafasi.
She didn't tell anybody.
Hakumwambia mtu yeyote.
She moved.
Alienda tu.
She moved slowly.
Alienda polepole.
I'm sure when she approached Jesus,
Na hakika alipokuwa amemkaribia Yesu, karibu na Yesu kabisa,
just near Jesus, she said, this is the hour.
alisema huu sasa ndio wakati.
And she touched him.
Alafu akamgusa na ile damu ikakoma.
And the blood ceased. Amen.
Amen.
Then she wanted to scroll away silently.
Alafu alitaka kuondoka tu hivyo kimya kimya, kisirisiri.
I think this time she was a bit quicker,
Naona wakati huu alikuwa yuko haraka zaidi, kwa sababu kuna kitu kimetendeka.
because things have happened. There was a little joy inside her.
Kulikuwa na shangwe ndani yake.
So when she wanted to go far, Jesus said, somebody has touched me.
Alipokuwa anataka kwenda mbali, Yesu alisema kuna mtu amemgusa, hebu tusimame.
Let's stop. We are going to Jairus' house.
Tunaenda kwa nyumba ya Yairo, lakini kuna mtu alinigusa.
But somebody has touched me. The disciples went to Jesus.
Wale wanafunzi wakaenda kwa Yesu.
Jesus, you have so many people crowding you.
Yesu, wewe kuna watu wengi waliokuzunguka hapa.
Why do you say that somebody has touched you?
Kwa nini unasema ati mtu amekugusa?
I'm too close to you.
Niko karibu sana na wewe.
Matthew is too close to you.
Mathayo yuko karibu na wewe.
John is too close to you.
Yohana yuko karibu na wewe.
Amen.
Amen.
Matthew is too close to you.
Mathayo yuko karibu na wewe.
But why do you claim that somebody has touched you?
Lakini kwa nini unasema mtu amekugusa?
He said, no.
Akasema hapana, kuna mtu amenigusa tu.
Somebody has touched me. This lady was crumbling.
Huyu dada akaanza kutetemeka.
Amen.
Amen.
I think the legs almost failed her.
Naona hata miguu ilishindwa kumbeba kabisa.
But she came in front of Jesus.
Lakini alikuja mbele za Yesu.
The Bible says, as she was in front of Jesus, she told Jesus the whole truth.
Biblia inasema alipokuwa mbele ya Yesu, alimwambia Yesu ile kweli yote.
Amen.
Amen.
Which truth?
Ukweli upi?
Amen.
Amen.
It was a simple statement, Jesus, it's me who have touched you.
Ilikuwa ni neno la rahisi tu aseme Yesu, mimi nimekugusa.
But the Bible states here that this lady told Jesus the whole truth.
Lakini Biblia inasema hapa kwamba huyu mama alimwambia Yesu ukweli wote.
Amen.
Amen.
I think she wanted to move away.
Naona alitaka kuondoka ile zake.
She wanted to go and thank God wherever she was going.
Alitaka kwenda kumshukuru Mungu kule kote alikokuwa akienda, lakini Yesu akamzuia.
But Jesus stopped her. Now here we see Jesus moving
Sasa tunaona Yesu akienda
with the disciples and other followers.
na wanafunzi na wafuasi wengine.
And I want to bring you back a bit.
Nataka kurudisha nyuma kidogo.
And here is the lady with that passing out of blood.
Na hapa kuna yule mama anayetokwa na damu.
Amen. Her thinking.
Ilibidi abadilishe mawazo yake.
She had now to believe
Ilibidi sasa aamini
this is Son of God.
huyu ni mwana wa Mungu
And he has authority.
na ana mamlaka.
Amen.
Amen.
If you believe somebody has authority,
Uaminipo kwamba mtu ana mamlaka, hata ukienda kwa mwanawe, na tafadhali nina shida,
even if you go to his son, please, I have a problem. I want to see your father, but you can help me.
nataka kuona baba yako, lakini wewe unaweza kumsaidia.
You really feel free to tell your problem to this boy because you feel this house has authority.
Unasikia uko huru kumwambia mtoto huyu hiyo shida yako, kwa sababu unajua kabisa, unajisikia kwamba nyumba hii ina mamlaka.
If you are given an answer, you go happy.
Ukipewa jawabu unaenda nyumbani ukiwa na furaha.
Amen.
Amen.
So here we find a lady who has been sick
Sasa hapa kuna dada ambaye amekuwa mgonjwa
and believing in medicines and witchcraft.
na alikuwa akiamini madawa na uchawi, lakini kwa muda mfupi tu anabadilisha mawazo yake,
But in a moment in time, she changes her mind. She brings another gear.
analeta mambo mengine.
Here is a powerful Jesus.
Hapa kuna Yesu mwenye uwezo.
I don't need to go to him and tell him, pray for me.
Sina haja kwenda nimwambie niombee.
His clothes flow with that power.
Hiyo nguo yake pia imejaa uwezo ule.
If I touch him, I can get that healing.
Nikimgusa tu naweza kupata huo uponyaji.
Amen.
Amen.
This is the first thing which builds your faith.
Hiki ndio kitu cha kwanza kinachoshinda hiyo imani yako, kinachojenga hiyo imani yako,
Which builds your faith. Which makes your faith go to Side, higher points.
Kinachofanya imani yako ikue hadi iwe kubwa kabisa.
Amen.
Amen.
To higher points.
Kwa hali kubwa kabisa.
The first thing, if you want your faith to grow,
Kitu cha kwanza, ukitaka imani yako ikue,
you have to take this first step.
lazima uchukue hatua hii
You have to recognize that God is the ultimate answer
mpaka utambue kwamba Mungu ndiye jawabu la mwisho na tena neno lake ni kweli.
and his word is true. This is the first step.
Hii ndio hatua ya kwanza.
You cannot say, I believe, if you don't trust that word.
Huwezi kusema mimi naamini kama huamini hilo neno, halina maana.
It's useless. Amen.
Amen.
Two.
Pili, amen.
Amen. Number two,
Jambo la pili,
read this Bible
soma hii Biblia,
and fall in discussions of confessing Jesus' power.
halafu uanze kuingia katika mazungumzo ya kukiri uwezo wa Yesu.
Read books which uplift the word of God.
Soma vitabu vinavyoinua hilo neno la Mungu.
But if you sit with people who always give you problems, who tell you that God is unable,
Lakini kama unaketi na watu wanaokupa mashaka saa yote, wanakuambia kwamba Mungu hawezi, amen, watu kama hawa wakimbie kabisa.
amen, such people, run away from them. You have to discover the power of Jesus.
Lazima ugundue uwezo wa Yesu,
You have to discover the power of God.
lazima ugundue uwezo wa Mungu.
Amen.
Amen.
I don't have to trust you if I know you are useless. If I know you are useless.
Sina haja ya kukuamini kama najua huna maana.
I don't have to.
Sina haja kama wewe huwezi.
If you are unable, I cannot come to you and say you can protect me.
Siwezi kuja kwako niseme haki utanilinda.
But here is a very big important point.
Lakini hapa kuna jambo moja kubwa tena la muhimu sana.
Here is a woman who had been sick for so many years.
Na mwanamke hapa ambaye amekuwa mgonjwa kwa miaka hiyo yote,
He never trusted Jesus' power.
ambaye hakuamini uwezo wa Yesu, lakini kwa muda mfupi tu
But in a moment's time, he realized Jesus healed that person with evil spirits.
akatambua Yesu aliponya yule mtu alikuwa na pepo wachafu.
And there he is going to heal Jairus' daughter.
Na sasa huyu anaenda kumponya binti ya Jairo.
Why should I be here dying?
Kwa nini wewe hapa na ninakufa?
Why should be here?
Kwa nini?
Why should I suffer?
Kwa nini mimi niteseke?
She changed her way of thinking.
Akabadilisha namna yake ya mawazo.
She changed her way of thinking.
Akabadilisha mawazo yake.
She started believing.
Alianza kuamini.
She started seeing the authority of Jesus.
Alianza kuona hayo mamlaka alionayo Yesu.
She started seeing the power of Jesus.
Akaanza kuona uwezo wa Yesu,
The handling of that key of power.
vile alivyokuwa na ile nguvu ndani mwake.
Amen.
Amen.
He never even wanted to tell Jesus, here I am a sick woman.
Hata kwa kumwambia Yesu, niko hapa mimi mwanamke mgonjwa, mimi nitakwenda niguse tu hiyo nguo yake.
I just touch his clothes. Amen.
Amen.
His clothes.
Hiyo nguo yake tu.
His clothes.
Hizo nguo zake tu.
There is another person called Naaman in the Bible.
Kuna mtu mwingine anaitwa Naaman katika Biblia.
He went to Prophet Elisha,
Alikwenda kwa nabii Elisha,
sick with leprosy.
mgonjwa akiwa na ukoma.
And when he reached the gate,
Alipofika hapo njiani, hapo mlangoni, huyo ni mtu mwingine sasa.
he's a different person altogether. Amen.
Amen.
Elisha sent his worker,
Elisha akatuma mfanyikazi wake, enda ukamwambie aende mpaka mto wa Yordani
go and tell him to run to River Jordan and wash himself 7 times.
akajioshe huko mara 7.
Let him dip himself 7 times.
Mwambie akajichovye huko mara 7.
Now, when Naaman saw this worker,
Sasa Naamani alipomuona huyu mtumishi,
you know, there are people with different mentalities.
unajua kuna watu walio na akili tofauti kabisa.
He said this, I'm a general.
Alisema hivi, mimi ni mkubwa katika jeshi,
And I'm sure he heard the footsteps of the horses coming near his house.
na hakika alisikia hiyo mishindo ya farasi wakija katika nyumba yake.
I expected him to come out to meet the general
Nitazamia aje kwangu mimi mkuu wa jeshi,
and raise his hand and touch the sick body.
ainue mkono wake aguse mwili wangu ulio mgonjwa.
And he's telling me to go to River Jordan.
Sasa ananiambia niende katika mto wa Yordani.
Purpose River has very clean water in my country.
Mto wa Faripari huko kwetu una maji mazuri kabisa masafi.
I cannot go and dip myself in that water in Jordan.
Siwezi kwenda kujitia katika maji machafu ya Yordani.
He turned back and told his Lord, let's go back.
Aligeuka akamwambia watu wake, hebu turudini.
People who cannot recognize the power in a preacher,
Watu wasiotambua uwezo ulio ndani ya mhubiri
they don't recognize that power.
hawatambui ule uwezo.
They don't know that this preacher can say this tree move and go to that place and it moves.
Hawajui kama mhubiri anaweza kusema mti huu ng'oka hapa uende mahali pale na ukang'oka uende.
He's approaching Elisha in his capacity as a general.
Anamfuata Elisha katika cheo chake cha ukuu wa jeshi.
This is how people come to church.
Hivi ndivyo watu wanavyokuja kanisani.
You approach Jesus in your capacity as an officer.
Unamfuata Yesu katika hali yako ya cheo ya kiofisa.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm an officer also.
Mimi pia nami ni ofisa.
I was a government officer.
Nilikuwa mfanyikazi wa serikali, ofisa.
Now I'm an officer in the office of the President of God.
Sasa mimi ni ofisa katika ofisi kuu ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
But when I came to Jesus
Lakini nilipokuja kwa Yesu
and I was sick, I had to accept
na nilikuwa mgonjwa, ilibidi nikubali huyo mhubiri
that preacher has a word of power,
ana neno lenye uwezo
and I'll accept what he tells me.
na nitapokea lile atakaloniambia, na nikapokea uponyaji wangu.
And I received my healing. Amen.
Amen.
So the first thing is to recognize that God has power
Sasa la kwanza ni kutambua kwamba Mungu ana uwezo, tena anaweza kuniponya,
and He's able to heal me. He's able to remove me from my own problems.
anaweza kuniondolea haya mateso yangu,
And I can walk a healed person.
na naweza kutembea nikiwa mtu niliyepona.
This is the way this woman was thinking.
Hivi ndivyo huyo mama alivyokuwa akifikiri na kuwaza,
I cannot die when the Savior is passing by.
siwezi kufa hapa na hali Mwokozi anapita.
She, with big faith,
Alienda na imani kuu
from unbelief to a big faith of touching the hem of Jesus' garment.
kutoka kutoamini kuingia katika imani kuu ya kugusa upindo tu wa nguo ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
This is a big change.
Hili ni badiliko kubwa.
Then the next point is this.
Hasa jambo la pili ni hili.
Here she wants to run away,
Alitaka kuondoka aende zake, lakini Yesu anasema hapana,
but Jesus says, no. There is something missing in me.
kuna kitu ambacho kimepungua ndani mwangu.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus wanted this lady to tell him exactly where she got this bleeding.
Yesu anataka huyu mama amweleze kabisa alipata ugonjwa huu wapi.
And when she went crumbling in Jesus' feet,
Sasa alipoenda akitetemeka katika miguu ya Yesu,
the Bible says she told Jesus the whole truth.
Biblia inasema alimwambia Yesu ukweli wote.
The whole truth.
Ukweli wote.
There are people who come to church needing prayers, prayer of healing, but they don't want to forget sin.
Kuna watu walio kanisani wanataka maombi, maombi yanayoponya, lakini hawataki kuiacha dhambi.
This is a problem.
Hii ni shida.
Hallelujah.
Haleluya.
You will see a person suffering from syphilis.
Utaona mtu anateswa na kaswende, mfano mzuri sana,
A good example. But if you follow his history,
lakini ukimfuata hiyo historia yake utamwona yuko hapa analia,
you will see him here crying. But the next day he's in a harlot's house.
lakini siku ya pili yuko katika nyumba ya malaya.
The next day.
Siku ya pili tu, kitu cha ajabu sana.
Very funny. Amen.
Amen.
You have no peace with your wife in the house.
Huna amani na mkeo nyumbani, badala ya kumpenda
Instead of loving her, and you pray to God to give you peace, you go out following other little girls
halafu muombe Mungu akupe amani, unaenda nje kufuata wasichana wengine wadogo wadogo au waume wengine.
or other men. That is not the solution.
Hilo sio suluhisho.
You have to change your way of thinking
Mpaka ubadilishe na namna yako ya mawazo,
and believe I'm accepting the power of Jesus,
uamini kwamba sasa napokea uwezo wa Yesu unaweza kuleta uponyaji ndani mwangu.
which can bring healing to me. And I don't have to sin no more.
Sina haja ya kufanya dhambi tena.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people with no jobs, and they have very good papers.
Kuna watu ambao hawana kazi, kisha wana makaratasi mazuri sana, hati zao ni nzuri kabisa, lakini hawana kazi.
Very good papers. But they have no job. Amen.
Amen.
They cannot even support themselves.
Hawezi hata kujitegemea wenyewe.
And follow his history.
Sasa fuata historia yake, ama fuata historia yake yule dada.
Or follow her history. She or he is a person who has no regard for the parents.
Huyu ni mtu ambaye hana heshima kabisa kwa wazazi wake,
No.
hata kidogo.
But you'll see him, I want a job.
Lakini utamwona mimi nataka kazi, hebu hubiri niombee, mimi nataka kazi.
Preacher, pray for me, I want a job. Amen.
Amen.
One day a boy came here.
Siku moja mtoto mmoja alikuja hapa,
I pray for me, I want a job.
niombee, nataka kazi.
I told him, which job?
Nikamwambia unataka kazi gani?
Which job do you want?
Kazi gani utakayo wewe?
I want to be specific.
Nataka uwe na uhakika kabisa.
If you tell me you want any job,
Ukiniambia unataka kazi yoyote,
I can pray for you to get a job sweeping
Amen.
And why are you not getting a job after all these years?
Na kwa nini hupati kazi basi baada ya miaka hii yote?
Can you tell me what's behind this problem?
Unaweza kuniambia kuna nini katika shida hii?
You have faith, yes.
Una imani ndiyo,
You tell me you have faith you can get a job.
unaniambia una imani kwamba utapata kazi, lakini kwa nini huipati?
But why can't you get it? Told me a small story.
Akaniambia hadithi fupi sana.
He said this: my parents never took care of me.
Alisema hivi, wazazi wangu hawakunitunza kabisa,
I was struggling myself to get school fees.
nilikuwa nikifanya bidii mwenyewe kupata karo za shule, na nilipoingia katika chuo kikuu nilisema hivi,
And when I entered the university, I said this: let me get a job after college.
hata mimi nipate kazi baada ya kusoma hapa chuo kikuu,
This old man will see fire.
huyu mzee ataona moto huyu,
He won't even spend my cent.
hatapata senti yangu hata moja.
And I asked him, now where is that lot of money you have which your father cannot spend?
Alafu nikamuuliza, sasa zile pesa nyingi ulizonazo ziko wapi ambazo baba yako hawezi kuzitumia?
Now, I went to the Bible.
Na hivi sasa narudia, naeleza maneno ya Biblia, nikamrudisha kumweleza maneno ya Biblia.
I referred him to the Bible. If you read Matthew chapter 14, 15 verse 4,
Ukisoma Mathayo mlango wa 15 kifungu cha 4, unaweza kwenda kusoma nyumbani kwako.
you can go and read it at home. It says, honor your parents, and those people who don't honor their parents, let them die by the death.
Inasema hivi, waheshimu wazazi wako, na wale wote wasioheshimu wazazi wao watakufa kifo chenyewe kabisa.
Amen.
Amen.
A dead person doesn't need a job.
Mtu aliyekufa hana haja ya kazi.
And you come to me, I need a job.
Alafu utakuja kwangu nataka kazi, lakini wewe umekufa kwa sababu huna heshima kwa wazazi wako.
But you are dead because you have no honor to your parents. Hallelujah. You have got no respect.
Haleluya. Huna heshima.
You can walk into offices in Kenya here and you come and tell me there's no job.
Unaweza kuingia katika maofisi yote Kenya hapa alafu ndio niambia hakuna kazi.
Amen.
Amen.
And their jobs.
Na kazi ziko.
You read in the papers.
Wewe katika magazeti,
You see a lot of advertisements, but you cannot get a job.
utaona matangazo mengi kabisa, lakini wewe hutapata kazi.
Whenever you walk an office, you look dead.
Kila unapobisha ofisini unaonekana umekufa.
Nobody can employ a dead person.
Hakuna mtu anayeandika kazi mtu aliyekufa.
We are sorry, sir, there's no job for dead people like you.
Pole bwana, hakuna kazi. Watu waliokufa kama wewe.
And then you go back home.
Halafu unarudi nyumbani.
You have faith, but why can't it give you an answer?
Una imani, lakini kwa nini imani yako haikupi jawabu?
You have to change your attitude
Lazima ubadilishe mawazo yako,
and believe that Jesus has power.
alafu uamini kwamba Yesu ana uwezo, alafu uangalie nyuma, kwa nini wewe mgonjwa?
And then look back why you are sick. Amen.
Amen.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo wapendwa. Kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri.